Fait, Biblia inatufundisha hivi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 5 concernant namna ya kutraiter cas ama problème ya wazee ama mapasteur, kwa sababu terme nyingine ya kibiblia ya pasteur ni wazee katika Biblia. Anasema hivi, Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 17 anasema hivi: wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu ama kuhubiri na kwa kufundisha. Na mimi napenda ile neno yenye anasema pale, anasema wanaotawala vema. Sio kila pastor, sio kila mzee, sio kila mhubiri, hapana. Anasema wale ambao wanafanya kazi yao vema, wale ambao wanafundisha vema, wale ambao watafuta intérêt personnel, wale ambao wanatafuta intérêt za royaume ya Mungu, wale ambao wanatawala vema wanastahili double honneur, wanastahili kuhesabiwa kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Verset 18 pale kwa Timotheo wa kwanza sura 5 anaendelea kusema, kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Usikubali mashtaka juu ya mzee ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, mbele ya watu wote, en public kama vile Paulo alifanya, ili na wengine waogope.